Sasa rafiki yangu huyu Jafar,
Naam.
nimekuja kwako hapa nyumbani kwako. Sasa nilikuwa nakwambia yale yaliyotokea tuyaache, tugange ajayo.
Ah. Mimi nilikuwa nishakusamea kitambo, nilikuwa nishakusafiania kitambo. Hata sina habari na hayo.
Asante sana. Mimi nimeshukuru sana manake si marafiki.
Mkweli tena wa mikaka na miaka mingi kabisa iliyopita.
Tukoruzana. Asante sana. Kisha nilikuja nikapambana na mzee Tabwara.
Huyu Tabwara.
Huu Tabwara.
Huyu jirani yetu.
Kabisa.
Haya.
Tukakaa tukazungumza, mwisho wa siku ikakoma yuanozesha mjombake Biumbe.
Ala, jambo la heri bwana. Jambo la heri siku zote bwana halikataliwi. Vizuri kabisa hivyo.
Sasa wajua tena nilikuwa na bibi wa kwanza, wa pili, hata ulikuwa kwa bibi wa kwanza katika zile matatizo tukakosana na yeye.
Na.
Ule wa kwanza ule. Siku yote bana mimi namchukua Biumbe kama mke wangu wa tatu.
Ala. Basi usikose kutuletea kadi maana.
Ah, hiyo ni lazima bana, yeye ni rafiki yangu bana.
Haba mimi pia nashukuru.
Sasa bana wacha mimi niende zangu maana nina shughuli shughuli na pirika pirika.
Siwache basi regeshe kisha vikombe alafu
Wewe regesha, wacha mimi nifuate shughuli yangu. Nitakuja siku nyingine.
Bwana he. Bye. Usikasirike bwana, nakusalimia na mkono baba. Bado wauma huo.
Hakuna wasiwasi. Sasa tutaonana bana.
Sijui ni usida za watu. Haya, sijui ni usida ya watu, mkono uponi tu.
Haya. Inshallah.
Hawa. Bwana, jambo la heri bwana. Bwana, kabisa.